Uwezo wetu sisi umeishia hapa, na ndio maana nikasema leo hii Taifa Stars sisi ndo tunaanza mashindano ya CHAN. Mwisho wa siku group letu lilikuwa ni rahisi sana, kwa sababu ukiangalia opponent tuliokutana nao ni warahisi katika mechi ambazo tumecheza nazo. Mimi nilikuwa najua leo CHAN ndo tunaianza, mwisho wa siku imetupalia. Bado tuna uwezo wa kuitengeneza timu vizuri tukiwa tunaelekea kwenye AFCON 27. Mimi naamini bado tuna matumaini vizuri, lakini makocha wajaribu kujitathmini kwenye kuita baadhi ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji wengi wazuri tunawaacha, tunawaita.
Kama nani ameachwa?
Mimi kwa niaba yangu mimi nikiangalia kuna wachezaji wengi kwa sababu wanacheza daraja kwenye vilabu labda vya chini. Mtu kama Edmund John, mimi kwangu mimi ilikuwa ni best players ambaye alikuwa anatakiwa aitwe kwenye timu ya taifa. Efraim Chikola, kuna baadhi Israel ni wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kuja timu ya taifa. Kuna baadhi ya namba 6 wengine ambao walikuwa wanatakiwa kuja kuongeza nguvu, lakini ndio hivyo, kuna uhitaji kidogo na waheshimu makocha kwa sababu wao ndo wana mamlaka na wana taaluma hiyo ya kuita baadhi ya wachezaji. Haya ni maoni yangu mimi kama Sam Simba.
Nini sasa kifanyike, kwa sababu hapo mbele tuna mechi ya kufuzu kombe la dunia?
Sio muda kulaumiana, tulichokipata ndo tumestahili. Naamini tumefanya vizuri, hatujawahi kufanya vizuri kwa miaka yote, kwa kizazi chote, kwa wachezaji ambao wamepita Tanzania. Kwa hiyo hili ni jambo la kuwapongeza wachezaji. Mimi nilichokuwa nakifanya ni kukosoa yale maeneo ambayo tumeyakosea. Mwisho wa siku hakuna mtu wa kumlaumu. Tunashukuru kwa hiki ambacho benchi la ufundi na wachezaji, hali kadhalika serikali yetu, jinsi kila mtu kwenye engo yake wameplay part yao. Hali kadhalika sisi mashabiki tumejitokeza kwa wingi kwa siku ya leo. Kwa hiyo mimi naamini tunajifunza kitu kutokana na haya mashindano kutolewa katika robo finali.
Ubora wa Yakuba Suleiman pengine baada ya yeye kuwepo kumefanya sisi kupunguzwa ile idadi ya kufunga magoli, kufungwa magoli. Ametoa save kadhaa. Hapo pia Samu, una nini cha kuzungumza?
Of course mimi naamini kabisa kwamba hii imetutengenezea kwamba Tanzania tuna vipaji vikubwa sana vya magolikipa wazawa. Japo pia tulikuwa tuna mtu ambaye ana experience kubwa ya Aishi Salum Manula, lakini makocha wakasema hapana, tujaribu kumwamini Yakubu. Yakubu amejaribu kuonesha uwezo wake mzuri, na hata mpaka sasa hivi kuna asilimia kubwa sana anakwenda Simba Sports Club inavyosemekana. Kwa hiyo ukiangalia ni uwezo wake mkubwa ambao ameuonyesha na benchi la ufundi kumwamini kukaa mwanzo mpaka mwisho wa Taifa Stars kutoka kwa asilimia kubwa, kwa sababu ameonyesha kiwango kizuri sana. Kwa hiyo hii inatutengenezea kuamini wazawa zaidi, hata magolikipa sio yule yule Aishi Manula. Pia kuna watu ambao wamekaa, mfano yeye ameonyesha kiwango kizuri na kumwamini kwenye mechi zote ambazo zinakuja. Naam.
Tumefungwa goli, ni kama lile goli linaelemea kwa watu baadhi ambao wanatakiwa kupewa lawama, tuseme hivi. Namna ambavyo move ya goli ipo ni kama Shomari Kapombe amesimama, lakini Suleiman Sopu naye alikuwa amesimama. Mwalimu angewafanyia mabadiliko ama wao wachezaji wenyewe walikuwa wamechoka na hawana cha kufanya, ubora wa Morocco wakaamua kufungwa goli?
Mimi naamini tumekutana opponent ambaye ana akili nyingi sana, kwa sababu angalia Morocco anapokuwa na mpira wanafanya transition kwa haraka, si ndivyo? Wana ujanja mwingi. Wakipoteza mpira wanarudi kwenye zoni yao. Kwa wanahakikisha Stars mashambulizi yao hayaingii ndani ya 18 kwenye eneo lao. Kwa hiyo wao wanajaribu kuwaataki eneo la 18. Wakishapokonya mpira, angalia jinsi ambavyo goli limefungwa. Walikwenda kuwaataki kwa spidi upande wa Shomari Kapombe. Sisemi kwamba kwa nini imetokea weakness. Unapofanya makosa kwenye timu kubwa kama Morocco wanakuadhibu, na makosa yetu sisi ilikuwa inatakiwa tujaribu kuto kutengeneza makosa mengi kwenye lango letu, lakini wametuzidi kila kitu. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wangu kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu tumekutana na watu ambao kila kitu wametuzidi, ubora wa ligi yao, mafanikio ndani ya ligi yao na kila kitu katika ukiangalia utengenezaji wa wachezaji. Wachezaji waliokuja kucheza hapa ni wachezaji wachache ambao wanatoka kwenye vilabu vikubwa. Wengi wamekuja kutengeneza project yao ambao kila mtu anafahamu. Morocco, wa Misri ni watu ambao wanahusudu sana vipaji vya wachezaji endelevu zaidi ya miaka na miaka, tofauti na sisi tunang'ang'ania wachezaji wale wale pasipo kwenda kuwatengeneza. Tukawatengeneza wakaja hata kuja kipindi tunakuja kuhosti mashindano ya AFCON 27 tuweze kuwatumia, tunang'ang'ania wale wale. Kwa hiyo hii ndio shida ya kuto kuwatengeneza wakina Samatta, ambao Samatta anaondoka, ni nani ambaye anakuja kulikava? Kwa yote kwa yote, huu sio muda kulaumiana, ni kushukuru na kuwapongeza wachezaji mpaka kufikia hatua hii, na sisi pia tuipongeze serikali yetu kuweza kuhosti mashindano haya Ni jambo la kuishukuru kizazi na kizazi, kwa sababu vitu kama hivi huwa havijitokezi mara kwa mara, ni mara chache sana. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali.